Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Ijumaa, na leo katika kile kitengo chetu cha Tusije Tukasahau tutakuwa tunazungumza na Rais Uhuru Kenyatta na yule ambaye atarithi kiti hiki cha urais wa jamhuri hii ya Kenya. Ni kwamba tusije tukasahau ya kwamba mnamo Oktoba 20 mwaka jana, mwaka wa 2021, Rais Uhuru Kenyatta aliamuru hazina ya kitaifa kutoa shilingi bilioni 1.5 za kulipa wakulima wa miwa wanaodai pesa hizo kutoka kwa kampuni za sukari zinazomilikiwa na serikali. Kwa hivyo mnamo mwaka wa jana wa 2020 Oktoba tarehe 20, Rais Uhuru Kenyatta aliamuru hazina ya kitaifa kutoa shilingi bilioni 1.5 kuweza kuwalipa wale wanaodai pesa zao kutoka kwa kampuni za sukari zinazomilikiwa na serikali ya Kenya. Na ni kwamba vile vile pesa hizo zilikuwa sehemu ya shilingi bilioni 25 ambazo serikali ilitoa kufadhili mpango wa kuchochea ufufuzi wa kiuchumi kufuatia madhara yanayosababishwa na janga la Uviko 19. Lakini karibu mwaka mmoja baadaye, wakulima waliowasilisha miwa yao kwa kampuni za sukari za Muhoroni, Miwani, Sony, Chemelil na Nzoia wanadai kwamba walilipwa asilimia 30 pekee ya pesa ambazo wanadai kampuni hizo za miwa ambazo ni kampuni za serikali ya taifa hili la Kenya. Kama alivyonukuliwa hapa ni kwamba tunaikumbusha serikali kwamba wanachama wetu hawajalipwa karibu asilimia 70 ya pesa wanazodai kampuni hizo zinazomilikiwa na serikali ya Kenya. Hii ni licha ya Rais Uhuru Kenyatta aliamuru kutolewa kwa shilingi bilioni 1.5 za kulipa madeni hayo yote ya wakulima hao. Anasema mwenyekiti wa muungano wa kitaifa wa wakulima wa miwa nchini ambao ni KNASFO Saulo Busolo. Kwa hivyo hayo ndio alikuwa anayazungumza akiwa anakumbusha serikali ya kwamba licha ya Rais Uhuru Kenyatta kutoa agizo la kwamba shilingi bilioni 1.5 zitolewe ziweze kulipwa wale wanaodai pesa kutoka kwa kampuni hizi za miwa ambazo zinamilikiwa na serikali ya Kenya, ni kwamba hadi leo mwaka mmoja umepita tangu agizo hilo la Uhuru Kenyatta kulipwa kwa hao wakulima wa miwa hawajaweza kulipwa. Kwa hivyo kuna zaidi ya asilimia 70 hawajalipwa, tofauti na agizo la Uhuru Kenyatta aliloliagiza mnamo Oktoba 20 mwaka 2021. Na vile vile ameendelea na kusema wakulima wa miwa nchini ambao ni wanaongozwa na Saulo Busolo, Bwana Busolo sasa anaitaka serikali ijayo isije kasahau kutimiza ahadi hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta kwa wakulima wa miwa. Kwa hivyo leo nimesema tunamkumbusha Rais Uhuru Kenyatta na vile vile pia serikali itakayochukua hatamu katika taifa hili la Kenya, kwa kuwa agizo hili lilitolewa kwa wale ama kwa ile hazina ya kitaifa ili iweze kutoa shilingi bilioni 1.5 kuwalipa wale wakulima wanaodai makampuni hizi za miwa ambazo zinamilikiwa na serikali ya Kenya. Lakini licha ya agizo hilo la Uhuru Muigai Kenyatta ni kwamba waliweza kulipwa asilimia 30 pekee, na sasa wakulima hao bado wanadai serikali zaidi ya asilimia 70. Kwa hivyo leo tunamkumbusha Uhuru Muigai Kenyatta ya kwamba alitoa ahadi mnamo tarehe 20 Oktoba mwaka jana na leo hajaweza kulipa, ikiwa leo ni mwezi huu wa 9 tarehe 2, bado agizo hilo alilolitoa halijatekelezwa. Kwa hivyo litakuwa jukumu kwa yule rais atakayechukua hatamu baada ya Uhuru Muigai Kenyatta kuenda katika mapumziko ama kuenda kumaliza hatamu yake ya pili na ya mwisho uongozini. Kwa hivyo lazima serikali itakayoingia mamlakani ama rais wa tano ahakikishe amemaliza ama amekamilisha ahadi ya Uhuru Kenyatta kulipa wale wakulima wanaodai pesa kutoka kampuni za miwa zinazomilikiwa na serikali ya Kenya. Na hiyo ndio tusije tukasahau siku hii ya leo.